Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana mwanadada Hamisa Mobetto kaweza kuwajibu wale wote ambao wanampondea kwamba hajui kuimba.
Ya ngoma yake mbaya.
E, ngoma yake mbaya hasa. Mi naweza nikasema twende moja kwa moja bila kupepesa macho.
Yep.
Raisi.
Ya Ray C ndo atakuwa ndo mtu kwa sababu kaandika makala ndefu sana. Halafu unajua bora mtu ambaye anaongea ambaye hajulikani ni mtu ambaye kwa mfano labda watu aongee mtu labda mtaani kwamba ile ngoma ni mbaya, ni tofauti na mtu ambaye anaongea ambaye ana jina kubwa.
Kweli. Kweli. Kweli.
Akiongea Ray C au akaongea msanii yote mkubwa lazima atasikilizwa sana. Anasema ila kweli hadi Ray C kasema hivi, hadi msanii fulani kasema kaikataa, hadi wasanii wenzake wameikataa. Sasa lazima ajisikie vibaya mwenye ngoma.
Kweli. Sasa ngoma ya Hamisa bwana imetoka nafasi ya namba 2, imefika namba 4.
Yep. Okay.
Lakini views speed yake ni kubwa sana.
Okay.
Hapa bado mpaka sasa hivi Hamisa hapa masaa mawili aliyopita ameweza kuiposti, ina views 419,000 ndani ya one day, au sio?
Sawa sawa. Okay. Yep.
Ya kwamba one day bwana, views 419,000. Unaona bwana, video inatembea, video inatembea sana.
Yep.
Sasa Hamisa kipindi kwenye screenshot yake kipindi amechukua ndio inaonyesha hivyo. Kwa sasa hivi tunavyozungumza itakuwa imesonga pia, iko mbali zaidi, lakini sisi tunaongelea kipindi Hamisa Mobetto anaiposti.
Yeah. Kipindi na posti.
Unaona bwana. Sasa Hamisa bwana, baada ya kusikia kwamba kuna watu wanakasirika, kuna watu wana makasiriko, watu wana mawivu, watu wana manini, imebidi aje aposti hiyo video, alafu nakuja na kuandika kwamba nasikia kuna watu wanaangalia hii video huko YouTube huku wamekunja sura.
Yeah. Wanaumia.
Nasikia kuna watu wanaangalia hii video huko YouTube huku wamekunja sura.
Sawa sawa.
Akacheka sana.
Kwa sababu
Na mimi nilikwambia kwamba mpaka Ray C kuja kukosoa kwamba ngoma mbaya, sijui ni hamjui kuimba, hamna kazi kuisikiliza na kuiangalia.
Maana kaiangalia wakina Juma Lokole pia, na Juma Lokole kaikosoa, maana kaiangalia. Kwa hiyo ndio maana naambia kwamba nasikia kuna watu wanaangalia ngoma YouTube lakini wakiwa wanachukia, wamekunja sura, sema ha jamani, afu anaambia jamani acheni hivyo.
Unaona bwana, anaendelea kwa kusema kwamba punguzeni makasiriko, punguzeni makasiriko.
Sawa sawa.
Alafu akawazomea akasema ex wangu remix pamoja na Seneta Kiraka, bonyeza linki kwenye bio yangu Mobetto Music hashtag ex wangu, hashtag ex wangu remix, hashtag ex wangu challenge. Umeona bwana.
Yep.
Baada ya kusema hivyo, Karima Story ndo alikuwa mtu wa kwanza na kusema kwamba wengi sana wanakereka na itawakera sana.
Na itawachoma sana. Kwa roho zenu chafu hizo, roho zenu za kwa nini mtakeleka. Inabidi sometime uzalendo ndo, kwa sababu hata kina Ray C mwenyewe alikuwa analia mambo ya uzalendo, mambo jamani, si nini nini, tusapotiane, support wasanii wote. Lakini leo hii pia huyo ambaye ni yeah, kwa sababu kipindi kile Yesu alisema kwamba mbona mnalilia mambo ya uzalendo wakati nyinyi wenyewe ndio unaonekana ndo watu wabaguzi, nyinyi ndo mnajikuta nyinyi ndo nyie wa nyinyi, yani kwamba
Kumbe alikuwa analia uzalendo. Kwa maana yake alikuwa anataka wasanii waungane
waungane wote. Alafu yeye ambaye ni msanii pia na anasema kwamba yeye anapenda muziki wa Bongo Flava, anakuja kuonyesha matabaka. Yeye mwenyewe anaanza kuonyesha matabaka fulani hivi kwa mwanamke mwenzake, badala ya kuonyesha kumwambia kwamba mdogo wangu hapo mjitahidi, lakini hem badilika, kuna sehemu ambayo nimekupenda, kwa sababu sidhani kama hata kama kuna unaona kwamba Hamisa hajui kuimba, sidhani kama ni sehemu yote hajui kuimba.
tena kwa mwanamke mwenzake.
Kuna sehemu ana flow vizuri, kuna sehemu pia anakuwa kama vile anakwama fulani hivi, unaona. Sasa mshauri kwamba hapo ambapo unakwama fanya 1 2 3. Unaona ulivyokuwa umeflow kwenye sehemu fulani, ungetembea na sehemu zote hivyo hivyo, ingependeza zaidi, sio kumwambia kwamba hujui kuimba, ya hujui kuimba, si kazi yako ni kubinua binua mawowo, utafikiri huko kwenye ni nini hizo mambo ni aje ni aje.
Mtu anajirekebisha.
Sasa inakuwa sio poa.
Huyu hapa akaja akasema, yani nikiwemo mimi Karima Story nakereka kweli kweli.
Okay.
Karima Story baada ya kusema kwamba inawakera wengi sana, huyu hapa anajiita Will nani? Anaitwa Will Kush Official. Ya anasema nikiwemo mimi, yani nakereka kweli kweli kila nikiutazama wimbo.
Okay.
Kwa sababu kwamba huyo Ray C anamsifia mwanaume Harmonize akija, kwamba huyo Ray C anamsifia mwanaume Harmonize akijua atahongwa, alafu anamponda mwanamke mwenzie sababu anajua hatompa kitu zaidi ya kuwasaidia watoto wasome. Anasema kwamba kinamuuma Kumwona mwenzake kabarikiwa na kukubaliwa, yeye akapotea kidogo kidogo.
Kwa maana yake anasifia wanaume kwa sababu anajua anaweza kapewa chochote, lakini sio mwanamke.
Mwanamke mwenzake kwa sababu anajua hatompa kitu zaidi ya kuwasaidia watoto wasome.
Watoto wasome wa nani?
Yaani kwamba hawezi kumpa kitu zaidi ya kusaidia watoto wake waende Shule wasome.
zaidi ya yeye kusoma.
Huyu hapa Makorokocho anasema Hamisa wanakunja kinyama ila tunatoboa.
Tumeshafika mjini, hatuna wasiwasi. Hatuna wasiwasi.
Huyu mwingine sawa kwamba yani umeua mdada na kupenda mno. Kwa sababu kwamba tuwafanyeje sasa Mobetto? Hebu tupe maelekezo. Kwa sababu kwamba cha kufanya ni kusonga mbele tu. Tena tusirudi nyuma kuwapa muda wako, tena usirudi nyuma kuwapa muda wako wa kuwa nao karibu tena. Anasema D Dylan usiongeze kwamba D Dylan usiongeze kumpana kwa hiyo familia mbaya kabisa ya Gorilla. Ana maana gani?
Usiongeze
kumpana.
Sijua sasa.
Lakini mimi nilichoelewa hapa ni kwamba cha kufanya ni kusonga mbele tu na usirudi nyuma tena kwa muda wako. Umeingia saa kwamba yani mimi nakupenda mno mdada. Kwa sababu kwamba hii caption umeandikiwa na dada yako Emi.
Na sio Hamisa.
Huyu mwingine saa kwamba anasema huyu mdada bwana kwa sasa hivi si tena Mtanzania kama ambavyo tunajua. Anasema Hamisa wanafiki walikuzoea sana, lakini kwa sasa hivi umesha move on.
Watanyoka.
Kwa sababu kwamba ndio nimemwandikia kabisa huyo Emi mwenyewe amekuja kujibu. Huyu mwingine anasema kwamba si alikuwa namba 2, amefikaje namba 4?
Watu jana unajua kuna darasa kuna magoma huko ametoa na wao. Kwa wasanii wengi sana jana wameweza kuachia video zao. Kwa hiyo huenda ameweza kama ameshushwa na video zingine.
Huyu mwingine anasema kwamba mbovu mbovu tena mbovu tena mbovu mno. Huyu mwingine anasema kwamba wivu tu, kama ni mbovu umefuata nini hapa? Huyu mwingine anasema kwamba punguza makasiriko dada. Huyu mwingine anasema kwamba tushapunguza, tumeomba po hadharani, maana video inatembea balaa.
Ni hatari.
Huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba dada, hii video umejituma sana, ni yako yako kwenda trending namba 1. Amecheza mle ndani ila.
Ya, kacheza sana. Hamisa kabadilika, kacheza yani unajua kujituma utafikiri kuna zawadi baada ya hapo. Kacheza sana na yule mshikaji, yule msanii ambaye ni senator. Aise kabambia mno.
Huyu mwingine anasema kwamba wakasirike tu, maana hakuna namna. Kwa sababu kwamba wajitahidi kuzoea, maana kero zinaendelea kwa speed ya 4G. Alafu ndio kwanza alfajiri. Kwa sababu kwamba copy and paste, mshukuru senator. Kwa sababu kwamba yani watakosaje kukukunjia sura na jua limewapata usogoni tena pa. Unasema kwamba Hamisa wangu huyo nampenda kinoma. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.